Kwa sababu kuwa mchawi ni kuwa na mambo tu ya kichawi, sio ati lazima tuwe na mabawa, sio na ni kuwa na mambo ya kichawi. Wachawi huwa wanaua watu, wachawi huwa wanafanya watu wawe na maisha mabaya, wanawatakia watu mabaya. Wachawi yani wenyewe ni kazi yao ni kuharibu haribu mambo. Na vivyo vivyo, hata kama uko serikalini, hata kama sio una cheo gani, hata kama sio una mamlaka gani, hata sijui ni uwe ukoje, alimadam tu unakuwa unafanya mambo ambayo yanakuwa yanaliingiza taifa kwenye shida, mambo ambayo yanakuwa yanawaingiza Watanzania kwenye shida, wewe ni zaidi ya mchawi. Wewe ni zaidi ya mamlaka ya giza. Wewe nawe ni mamlaka ya giza, unatakiwa upingwe na ukemewe, inatakiwa ukosolewe sana. Na wachawi mara zote uwaga wakikemewa na kukosolewa, uwaga wanarudi kuwashambulia wale watu waliowakosoa, uwaga wanarudi kuwashambulia wale watu walioanika, uwaga wanarudi na kuwaua wale watu, uwaga wanarudi na kuwatesa wale watu kwa magonjwa, uwaga alimada mtu yeye anaona amedhalilika. Alimada mtu ukimwambia mchawi ukweli kwamba wewe ni mchawi, umenifanyia 1 2 3, umefanya 1 2 3, huwaga wanarudi na kuwadhuru wale watu ambao huwaga wanakuwa wanaongea ukweli. Sasa kama Mbarikiwa alikuwa anashindana na mamlaka, kuna watu wanasema Mbarikiwa alikuwa anashindana na serikali, alikuwa anashindana na mamlaka, alikuwa anashindana. Mimi nasema hivi, Mbarikiwa alikuwa anashindana na mamlaka za giza, alikuwa anashindana na mamlaka ya uovu, alikuwa anashindana na mamlaka ya kishetani ambayo imejaa hila za kishetani, ambayo imejaa hila za kishetani juu ya taifa la Tanzania, juu ya watu wa Tanzania na juu ya watu wa Mungu walioko Tanzania. Hiyo ndio mamlaka ambayo alikuwa anapingana nayo Mbarikiwa. Kama sivyo, ni lipi baya ambalo Mbarikiwa ameongea ambalo litakiwa labda yeye aweko pale mahali alipo leo? Lipi baya? Kama kuna tusi, watu wanasema Mbarikiwa anatukana matusi, anaitukana serikali, ni tusi lipi ambalo kwa hilo mmeogopa kumfunga kwalo mpaka mmezunguka na kutafuta kosa kama hili? Ni tusi lipi? Tusi lipi ambalo kila leo tulikuwa tunaitwa pale kituo cha polisi na Kantimbo Andrew anasio Mbeya, kila leo alikuwa anaita pale. Kuna mafaili zaidi ya 10 ambayo amefunguliwa pale Mbarikiwa, wakitafuta tu makosa, wakitafuta tu matusi, labda ijulikane hapa ni tusi, labda ijulikane hapa ni nini, lakini haikupatikana. Ni tusi lipi ambalo mlishindwa kuliona kwa Mbarikiwa la wazi kabisa? Ni tusi lipi ambalo lilishindwa kuonekana hata ikazungukwa wewe ikaja huku? Ila mimi nasema hivi, hakuna mtu aliyemshtaki Mbarikiwa ambaye ni mwema, ana roho njema. Hakuna mtu aliyemhukumu Mbarikiwa ambaye ana roho njema. Mimi nasema hivi, Mbarikiwa amehukumiwa na kushtakiwa na mamlaka ya giza na falme ya giza. Kama kuna utawala basi ni utawala wa giza. Kama kuna serikali basi ni serikali ya kishetani, serikali ya shetani kabisa kutoka kuzimu. Hiyo ndo iliyomhukumu Mbarikiwa, kwa Mbarikiwa kukemea uovu wa waovu na maovu yao na makosa ya waovu wote, kwa sababu Mbarikiwa kuchagua amkemee nani. Hivyo kama Mbarikiwa ametuhumiwa, basi ametuhumiwa na shetani mwenyewe, mwenye mamlaka ya giza, mwenye mamlaka ya kishetani. 13 anasema, kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. 14 anasema, basi simameni hali mmejifunga viunoni, hali mmejifunga kweli viunoni, na kuvaa dirii ya haki kifuani. Anasema basi simameni hali mmejifunga kweli. Kweli ndo silaha kubwa ambayo inaweza kupangua hila zote za mwovu shetani. Kweli, sio maombi katika ulimwengu wa roho, sio tupige magoti katika ulimwengu. Kweli, pale unapokuwa unamwambia mtu mbaya, pale unapokuwa unapiga kelele, unapoona mambo hayaendi sawa, ule ukweli ndo silaha kubwa ya kumnyong'onyesha mtu yoyote ambaye anakuwa na hila ndani yake. Na ndio maana kina Mwabukusi na wengineo wote na kina Mbarikiwa Mwakipesile, hata kama leo yuko gerezani, lakini ni kati ya watu ambao wamekwamisha lile sakata la bandari lile kwenda kwa spidi ile ambayo ilikuwa inatakiwa, ile spidi wamekwamisha lile sakata. Kwa nini? Kwa ile kweli waliokuwa wanaijua na kuisoma na kuiweka wazi. Kweli na haki ndio silaha kubwa ambazo zinaweza zikarudisha hila za shetani na watu wa shetani nyuma. Na hicho ndicho alichokifanya Mbarikiwa Mwakipesile, wala sio kanisa kama wanavyosema kwamba kanisa alikusajiliwa. Kanisa walikataa kusajiliwa ili wapate walikataa kusajili ili wapate sababu.
Na mahali pa kumbana ili awekwe gerezani huyu mtu ambaye atakuwa anawatesa kwa kweli na haki, ambaye atakuwa amejifunga kiunoni mwake kweli na kifuani mwake haki, ambayo kwa hiyo atawatesa nayo sana. Ni mamlaka ya kishetani tu ndo isiyopenda kukosolewa. Ni mamlaka ya kishetani tu ndiyo isiyopenda kukosolewa, kwa sababu na yenyewe huwa inajiona ni kama Mungu. Hivyo kama Mbarikiwa alikuwa anashindana na mamlaka, basi alikuwa anashindana na mamlaka ya kishetani. Kama alikuwa anashindana au anapingana na mamlaka au anapingana na serikali, basi alikuwa anapingana na mamlaka ya kishetani, alikuwa anapingana na serikali ya kishetani, ambayo hiyo nimesoma jana katika Yakobo ile sura ya 4 na mstari wa 7. Hiyo tumeagizwa tuipinge sana mpaka itukimbie na tumtii Mungu. Alikuwa anashindana na kupingana na mamlaka ya kishetani kwa sababu Mungu ni mema na shetani ni mabaya. Nami nitasoma katika Efeso 6 kuanzia ule mstari wa 10. Anasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Vaeni silaha zote za Mungu ili mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Hila za shetani sio zile eti ambazo sijui tutasema ni hila gani, kwa sababu shetani ni ubaya na Mungu ni mema. Hila za shetani ni hila zilizoko kwa muovu yoyote, ni hila zilizoko kwa mtu yoyote. Haijalishi ni kiongozi wa namna gani, haijalishi ni rais, haijalishi ni waziri, haijalishi ni mbunge, haijalishi ni nani. Hila ya kishetani ni jambo lolote baya ambalo mtu anakuwa anakuja nalo mbele yako kama vile ni jambo jema, lakini nyuma yake anakuwa na makusudi mabaya. Anakuwa anakuja na jambo lolote vile ni kama zuri vile anakuletea, ni kama zuri, ni kama liko sawa, lakini nyuma yake anakuwa ana wazo baya juu ya hilo wazo. Hiyo ndo ambayo tunaita hila. Au hila ni kitendo chochote ambacho mtu anakuwa anawaza kumfanyia mtu mwingine kitendo kibaya. Chochote ambacho mtu anakuwa anawaza kumfanyia mtu mwingine au kuwafanyia watu, ambacho machoni anakuwa anakuja nacho kama vile ni kitu kizuri, lakini nyuma yake kinakuwa na jambo lingine. Hizo ni hila za kishetani ambazo inatakiwa zipingwe, na hizo ndizo Mbarikiwa alikuwa anazipinga. Kama ni mkataba wa bandari, kama sababu ni mkataba wa bandari, ule mkataba hata mawakili walikuwa wanaongea kwamba huu mkataba una hila ndani yake. Huu mkataba una hila dhidi ya taifa la Tanzania. Hauna mema, hauna jema huu mkataba. Una hila. Na hiyo hila ndio Mbarikiwa aliyokuwa anaipinga. Hila iliyokuwa nyuma ya ule mkataba wa bandari. Hila iliyokuwa nyuma ya ule mkataba wa bandari ambao unakuta kila mmoja alikuwa anapigia kelele. Ile hila ndio ambayo Mbarikiwa Mwakipesile alikuwa anaipinga. Hivyo kama alikuwa anashindana na mamlaka, basi alikuwa anashindana na mamlaka ya shetani ambayo yenyewe huwa haipendi kupingwa, yenyewe huwa haipendi kukosolewa, yenyewe huwa mambo yake haitaki iweke wazi. Na ndio maana hata ule mkataba inasemekana ulivuja. Sio kama eti uliwekwa wazi tu, ulivuja. Ulikuwa ni wa kificho. Na ndio maana hata mikataba mingine hatuijui. Ila tunapokuwa tunapiga kelele, kuna mambo yanakuwa hayaendi sawa. Tunakuwa tunajua hizo ni hila za shetani ambazo anataka azifanye juu ya taifa letu. Na tunazipingaje hizo hila? Na tumeambiwa tuvae silaha ili tuweze kuzipinga hila za shetani. Nitaendelea kukisoma hiki kama Mbarikiwa, nitaendelea kusoma hii Efeso 6 na ile kuanzia ile mstari wa 11 na kushuka chini. Kama Mbarikiwa alikuwa anashindana na mamlaka, basi alikuwa anashindana na mamlaka ya giza, ambayo mamlaka ya giza, mamlaka ya kichawi. Ina maana alikuwa anapingana na wachawi. Haijalishi yuko wapi huyo mtu, haijalishi yuko wapi, haijalishi sijui ana cheo gani, haijalishi sijui ana hadhi gani, hata kama una mamlaka gani, hauwezi ukawa eti ndo kigezo cha wewe eti kutokuwa mchawi, kutokuwa na lilo la kishetani, kutokuwa na hila za kishetani. Haiwezekani.